Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Karibuni kwenye banda letu la TEITI. TEITI ni mdau wa wadau wote wa madini. TEITI kwa Kiswahili ni taasisi ya uhamasishaji wazi na uwajibikaji katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia, na ni mwanachama wa institution ya masuala wazi na uwajibikaji ambayo makao makuu yake yako Norway. TEITI ilianzishwa mwaka 2008, lakini mwaka 2017 ikafanywa mabadiliko ya sheria iwe kama taasisi. Mwanzoni ilikuwa iko chini ya Wizara ya Madini kama kitengo, lakini kwa sasa ni taasisi. Na kazi kubwa ya TEITI ni kutoa ulinganishi wa taarifa. Kama mnavyoona CAG anayofanya kazi au wakaguzi, lakini sio wakaguzi per se. Kazi yake ni kutaka kujua uzalishaji unaofanywa na wachimbaji wakubwa, wakati na wadogo. Inachukua taarifa zao za CSR, local content, ajira, masuala ya mazingira, masuala ya elimu. Inafanya ulinganishi. Je, kilichofanywa na hizo taasisi serikali inakitambua, na kama inakitambua imewajibika kiasi gani? Kwa hiyo tukiona kuna tatizo tunawataarifu serikali. Malipo yote ambayo yamefanywa na zile taasisi tunachukua kutoka kwa zile taasisi za watu binafsi au makampuni, tunaenda tena kuchukua na serikalini, tunafanya ulinganishi. Je, na zimetumikaje kule zilikoenda? Baada ya kuzikusanya zile taarifa tunazitoa kwa wananchi, kwa sababu sheria ya nchi au katiba inataka wananchi wapewe taarifa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna kitengo ambacho kinatoa hizo taarifa moja kwa moja. CAG anatupa tu taarifa labda za mapato na nini, lakini kwenye tasnia yetu ya madini, mafuta na gesi asilia, taasisi hii ndo kazi yake kubwa. Kila baada ya mwaka mmoja, kwenye mwezi Juni inatoa taarifa hizo. Sasa hivi tuna taarifa ya 12, mwaka huu tunategemea tutoe taarifa ya 13 mwezi Juni. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wajitoe kwa ajili ya kutoa zile taarifa, lakini tumekuja hapa rasmi kuwaunga mkono wenzetu wa FEMATA. Wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwenye TEITI bila wenyewe kujua. Kwa sababu kila unapoenda kugusa unakuta wapo. Kila ukigusa wapo. Tukasema hapana, twende pale tukakae nao, tuwape elimu na wenyewe watusaidie kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo. Kwa sababu sasa hivi TEITI imekuja na mfumo maalum, inataka ionyeshe wachimbaji wadogo wanachokitoa serikalini, kwa sababu wamekuwa wakilipa CSR, wakilipa local content katika mfumo ambao inawezekana serikali haijui. Kwa sababu wanaenda pale watu wanawachangisha, wanajenga madarasa, wanafanya nini. Tunataka sasa tuwatambue kwamba alichokifanya serikali unakijua. Tunaweka ulinganishi ili serikali sasa hawezi kwenda moja kwa moja kule chini na yeye kuzipata. Kwa hiyo tunakuja na huo mfumo ambao kila akilipa basi serikali iwe inajua. Na mfumo huo unaandaliwa sasa hivi na wizara, ambao sasa hivi hata akizalisha kule chini atakuwa anatumia kama message. Anajitambulisha, mimi ni fulani, nina gramu 2, akiweka tu jina linasoma kule. Kwa hiyo hata madini akienda nayo akiulizwa wewe ni fulani atasema ni nani. Hiyo ndo kazi ya TEITI, kuweka uwazi na uwajibikaji kwenye sekta ya madini.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nimpongeze Mheshimiwa Kumburu, alikuwa hasa kwenye uchimbaji wetu wa madini kama RMO kwenye maeneo mengi, kwa kweli amefanya vizuri sana. Lakini kwa nini naona kwamba kuna haja ya wachimbaji wadogo kujua maana halisi ya TEITI? Kwa nini naona kwamba TEITI lazima awe ni mdau mkubwa? Ndugu zangu wachimbaji mlioko hapa na Tanzania kwa ujumla, tatizo tulilonalo sisi wachimbaji ili kuweza kuendelea na kuwa wachimbaji wakati na hatimaye tukawa wachimbaji wakubwa ni swala la mikopo. Na kwa nini wachimbaji wanashindwa kupata mikopo na mabenki yanashindwa kutuamini? Ni kwamba hatuna taarifa sahihi. Kwa kupitia taasisi hii ya uhamasishaji na uwazi wa madini, tukishakuwa tuko wazi, maana yake ni kwamba taarifa zako zitakuwa ziko wazi. Itakuwa ni kama supporting document ya kukuonyesha wewe kwamba unakopesheka, kwa sababu hata taasisi ya serikali kama TEITI inakutambua kwamba ulizalisha, baada ya kubaki na zile historia kwamba walizalisha sana mwaka jana, ziko wapi. Kwa kupitia TEITI naamini kwamba tukijipanga vizuri na tukipata ushauri mzuri kutoka TEITI na mambo yetu yakawa wazi, na hakikisha kwamba hata hii tunahangaika nayo ya mikopo mabenki yataweza kutukopesha na hatimaye tutatoka kwenye uchimbaji mdogo na kwenda kwenye uchimbaji wa kati na sio na hatimaye tukawa ni wachimbaji wakubwa na sisi tukajiita kina Barrick, kina GGM. Sasa hatimaye kina Maswenya na nyie mkawa ma GGM, lakini hiyo GGM lazima muwe kwenye uwajibikaji. Kwa hiyo nirudie kusema tu kwamba naendelea kuwapongeza TEITI, mtendaji mkuu, na kuamini sana.
Ingawaje wachimbaji wamelalamika sana baada ya wewe kuja huku, lakini nikuhakikishie tu kwamba hata hapo ulipo tutaendelea kushirikiana. Serikali yetu ina nia njema na TEITI tunaomba ushirikiano huu uendelee kushirikiana na FEMATA na hatimaye tuweze kuwa wawazi kwenye uchimbaji, hatimaye tuweze kukopesheka. Na kupitia hili jukwaa la TEITI niwaombe mabenki pia kupitia TEITI wanaweza wakapata information nyingi sana kwa wachimbaji na tofauti na sehemu nyingine. Na STAMICO wameanza, naamini kwamba akiunganisha nguvu na TEITI, information za wachimbaji zitakuwa ziko wazi. Lakini kuhakikishia TEITI kwamba sisi na wenyewe tumekuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na database ambayo tunafikiria kuhesabu wachimbaji wetu. Na nakuhakikishia kwamba baada ya mkutano huu tutakuwa na vitambulisho kwa wachimbaji wetu ambao vitakuwa na benefit nyingi. Kwanza utakuwa unajua mchimbaji anafanya nini, lakini anapatikana wapi na taarifa zake zikoje. Kwa hiyo ndugu yangu wa TEITI, nikuombe na niombe FEMATA kwa kupitia jukwaa hili tuweze walau kuweka MOU ambayo tunategemea kusaini mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu namna gani TEITI itashirikiana na wachimbaji wadogo. Asante sana.
Hizi bidhaa za madini. Kwa hiyo kituo cha jemolojia tuna majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza, tunatoa mafunzo ya ngazi ya diploma na mafunzo ya stashahada ambao tunatoa kwa vijana wetu ambao tuliweza kuwajengea uwezo wa kutambua madini hasa kwa kuanzia madini ya metali kama dhahabu, silver na madini mengine, lakini zaidi zaidi kwenye madini ya vito kama vile diamond, kama vile tanzanite, ruby na madini mengine. Lakini vile vile tunahusisha na kutoa mafunzo ya ukataji na ung'arishaji wa madini ya vito. Kwa mfano, unaona hapa, haya ni madini ya vito mbalimbali, kuna tanzanite, kuna ruby, kuna amethyst na kuna madini mengine ambao sasa tunaonyesha kwamba vijana wetu wa Tanzania kwamba rasilimali madini tunayo, lakini tunaweza kuikata na kuiongezea thamani. Na kingine ambacho tunatengeneza ni kutengeneza sasa bidhaa za mwisho, hususan sasa haya madini kwamba tunayafanyia nini, tunayo, lakini bidhaa za mwisho zaidi ni hizi bidhaa za usonara. Kama unavyoona hapa, tuna hii mikufu, tuna heleni, tuna pete. Hata kama ukitaka, kama una mchumba unataka pete ya engagement, sasa hii ndio tunatoa fursa kwa vijana wetu wawe wengi zaidi nchini waweze kuongeza thamani madini. Lakini kingine ambacho tunafanya, tunatoa huduma mbalimbali kwa wadau kama za utambuzi na utengenezaji wa hizo bidhaa. Lakini kingine cha mwisho kabisa ambacho tunafanya, tunatoa huduma za kimaabara. Pengine ni mchimbaji mdogo, tunataka sasa tuongeze tija, labda analima shamba au amechimba, amekutana kitu kingine ambao hakijui kabisa kwamba haya ni madini aina gani. Sisi akija kwetu pale tuna maabara na tuna vifaa kama hivi, tunaweza kutambua na tukampa estimate kwamba kwa kulingana na soko la dunia sasa hivi, labda haya ni madini ya aina gani, labda kama ni ruby au kama ni spinel, kwamba kwa jinsi ilivyo, pengine ukienda kuuza sokoni angalau uuze kwa dola gani au kwa shilingi ngapi, ili kusudi ile gain iwepo. Kwa sababu huko nyuma wachimbaji kweli wamekuwa wakilaliwa sana, unakuta ametoa labda kama ni madini ya aina fulani ya shilingi milioni 1, lakini anaenda kuuza labda shilingi 50,000 au ya shilingi milioni 200 anaenda kuuza milioni 2. Kwa hiyo unajikuta kwamba mchimbaji ametumia gharama kubwa kuchimba, lakini anachofaidika nacho ni kidogo sana. Kwa hizo ndio shughuli zetu za muhimu, lakini shughuli zingine, maana sisi hatuna mbambamba kwenye shughuli yako, hii ni shughuli yako mwenyekiti. Sisi tunatoa tuzo na tunatengeneza tuzo. Huu ni mwamba, kwa mfano huu ni mwamba wa ruby na huu ni mwamba mgumu sana. Kwa sasa tunatengeneza tuzo, na wewe unajua kwa historia yetu hatuna mbambamba, tulishawahi kutoa tuzo kubwa kabisa na wewe uliikabidhi. Kwa hiyo sasa na tunategemea kwenye shughuli hii tutapewa shughuli ya kutengeneza hizi tuzo tuweze kuwazawadia watu ambao watakuwa wamefanya vizuri zaidi, ili kusudi tuweze kutangaza fursa za madini, hususan uongezaji thamani madini ndani ya nchi yetu. Tutengeneze bidhaa, tusafirishe bidhaa za madini, tusafirishe madini ghafi. Nashukuru sana mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana katika banda la TBC.